Ni hulka tu ambayo zipo tu, watu washazizoea, na wenyewe wanawake wanatakiwa wainuke waseme kama hizo hulka zinatakiwa zife.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, labda unazungumza kitu gani kuhusiana na corona?
Corona kwetu sisi ni janga kubwa. Umeona tumevunja show zetu za Europe zote. Hivi ninavyozungumza na wewe, airport kiasi kikubwa nyingi zimezuiwa kwa watu kusafiri. Tunapambana pia yaani timu ambayo iko Europe irudi nyumbani.
Kuna baadhi
Ukisikia mtu anaizungumzia familia, akimzungumzia Diamond lakini anaizungumzia familia, labda ni chanzo cha kupelekea Diamond kuwa vile, ama ni sababu kwa namna moja ama nyingine, au vitu ambavyo anavifanya negative, lawama inaenda kwa familia. Wewe kama mtu wake wa karibu, hilo unalizungumziaje kutokana na yote ambayo yanajitokeza kutoka kwake?
Mimi bwana, mtu anayezungumzia familia yetu huwa namuona ni mtu ambaye hana akili timamu. Sana sana namzungumzia mzazi ambaye mama yetu. Kama Diamond kakosea, mzungumzie Diamond, ndio yupo kwenye muziki. Mama yetu ni shabiki yetu, ni mama yako pia, mheshimu. Kwa mtu anamtukana mama, sioni kama mtu ana akili timamu. Mtu yote anayemtukana mzazi wa mwenzie. So yeah, that's it.
Zile unfollow zile za Tanasha ambazo amezipitisha kwa watu wa karibu kutoka kwenu, pengine wewe kwa mtazamo wako unapenda kuizungumziaje au wewe ulichukulia vipi ile picha?
Nadhani Tanasha hapo ndo angezungumza vizuri kwa sababu ndo upande wa kuli, kwa nini ka unfollow na kaniacha mimi, you understand? So kwa mimi sitaweza kuzungumzia. Shukrani sana, mimi naitwa RJ Awote.
Wow, awote. Na mtazamaji Global Online TV, it's another time tupata nafasi ya kukutana na producer mkali kabisa kutokea Bongo Tanzania, na mzungumzia S2kizzy. Inakuwaje?
Kama kaa.
Design kama una feel shy hivi, ni mtu ambaye upendi show off ama ni vipi?
Hamna, mimi nipo hivi always.
Au sio?
Yeah.
Upo cool yani.
Kama kawaida.
I like that.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya kazi kubwa kwa wasanii mbalimbali wakubwa na vitu vyao. Kwa experience hiyo tu, share na mashabiki zako hapa, ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na confidence ya kufanya kazi na watu wengi wakubwa na kuproduce kazi nzuri?
Mimi napenda kazi yangu. I like music. I want my music to be big. So kitu chochote ninachokifanya na huwa nakiangalia kwenye jicho kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo huwa mara nyingi napenda kufanya kazi bora, napenda kufanya kazi nzuri. That's why wasanii wengi wanapenda kufanya kazi na mimi kwa sababu napenda pia mimi nafanya kazi na mtu kama family, kama biashara, lakini pia kama familia. Napenda kuchangia ideas mbalimbali kwenye, so it's all about that.
S2kizzy, na kufahamu kwa historia yako ni mtu mwenye elimu ya masoko. Labda umejipangaje kwa kufocus kupata wasanii wa nje, yani kutanua uwezo wako wa kupiga kazi na hadi ufanye kazi na watu wa nje sasa?
As long as saizi tunafanya vizuri, tumeingia Afrika kama watu wameona, tumekuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali za Afrika, so tumepata connection kubwa, tumefanya kazi kubwa ambazo zimefanya vizuri Afrika na dunia. Kwa hiyo watu wanatuona kupitia hiyo, tunajaribu kutengeneza connection ambayo imekuja na ipo kufanya kazi na wasanii mbalimbali, kwa sababu unavyokutana na wasanii mfano kwenye One Africa, kwenye studio za Sound City, kwenye Afrima, mnakutana, unakuwa wewe una strategy zako ambazo unazitumia, unakutana na msanii, bwana, mimi ni producer fulani fulani fulani, wengine wanakuwa tayari washakujua, so inakuwa rahisi kwa wewe kupenetrate kwenda kwao kwamba okay, I got this and this and this, can we do business and yeah.
Pengine ueledi wako unachanganywa na kazi ambazo umeendelea kuziproduce, kufananishwa na kazi nyingi sana za kutokea pande za Nigeria, beats kuwa copied na vitu kama hivyo, lakini pia uwezo wako umekuwa ukionekana ni mzuri, lakini kwa mantiki hiyo muda mwingine unakuwa unatiliwa mashaka hivi, mbona producer wetu anakuwa ha produce vitu ambavyo sisi tunavitaka vya Bongo Flava, inakuwa vipi?
Yeah. Nimeshakuelewa. Mimi nadhani wengi watakuwa wanaongelea kwenye swala mfano la nyimbo kama Baba Lao au nyimbo gani, because ile nyimbo tumefanya cause tulikuwa tayari tumependa vibe ya nyimbo fulani na wenyewe tuliokuwa tumefanya nao walikuwa wanajua, so it was ni kitu ambacho kilikuwa kinaeleweka kinafanyika hivi, that's why tumefanya kama ilivyokuwa inatakiwa ifanyike.
Yep.
Kwa hiyo hatuwezi kusema mziki wa Afrobeat hauna mipaka, unaweza ukafanya kwa sababu Afrobeat ni mziki wa Afrika.
Yep.
Kwa hiyo mziki wa Afrika wote ni aina moja ya mziki, that's why sisi tunaita Afrobeat ni mziki wa Afrika. Kwa hiyo utafanya kitu tofauti, utafanya hivi, lakini mwisho wa siku vitu vingi vya Afrika lazima kuwe na maazi ya Kiafrika ambayo yanaenda sawa na tuseme nchi nyingi za West, za East, za South nyingi wanafanya hivyo. Kwa hiyo Ni kawaida na sidhani kama kila nyimbo inatoka inakuwa inafanana, nyimbo inatoka no. Ikitokea kitu kimetokea basi watu jua wamefanya for the purpose.
For real. Tumeona mziki wa Singeli umekuwa umetoka tu nje ya Tanzania, nazungumzia worldwide, imekuwa kubwa sana hiyo. Watu wameichukulia kubwa sana. Kwa upande wako katika kupromote mziki wa Bongo Flava kama Singeli jinsi ambavyo imeenda, umenielewa, na watu kufeel proud, una mpango huo na utafanya vipi ili kuhakikisha Bongo Flava inaendelea kufanya vizuri tofauti na vitu ambavyo tuna produce?
Cha kwanza ni kufanya vitu vyetu vyenyewe vya ndani kuvitangaza nje zaidi. Hata tukipata collab za nje tunajaribu kuweka vionjo vya Tanzania kwa sababu hivyo ndio vinatutangaza kuonesha sisi ni Watanzania, kwa sababu Tanzania ndio Bongo Flava. Kwa hiyo unajaribu kufanya vionjo vyote vya Bongo Flava visikike nje. Pia unapofanya kazi na msanii wa nje unajaribu kumuelezea na kumuonesha kacha yetu sisi tunafanyaje muziki wetu. Pia tunajaribu sana kupush nyimbo zetu kutumia social media, kujaribu kukutana na wasanii mbalimbali, wadau mbalimbali wa nchi mbalimbali duniani ili muziki wetu uzidi kufika mbali.
Oh yeah, baada ya ngoma ya Jeje kutoka, kumekuwa kuna maneno mengi sana, huku wanazungumza hili, huyu anazungumza hili, mpaka kuna hatua kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ukisikiliza ngoma ya Jeje unamsikiliza Wizkid kabisa. Wewe kama producer ambaye unafahamu vitu vingi kuhusiana na muziki, unaionaje sound ya Jeje?
Ni sound ya tofauti kwa sababu kama tunavyosema uwezi, unajua kuna watu ambao wanashindwa kuelewa muziki. Uwezi ukasema ni kama mtu kusema huyu anaimba kwa style hii, huyu anaimba kwa style hii. Lakini ukija kufuatilia hata Watanzania wengi utakuta kuna sometimes wanaimba style fulani ya muziki. Ile nyimbo wamefanya Clip Vibe, ni producer wa Nigeria, ile ni vibe ya Nigeria, ni muziki wa Nigeria, ni aina fulani ya muziki ambao unafanyika. Kwa hiyo sio kwamba ule muziki, hata Wizkid ukisikia ile nyimbo alivyofanya, sio kwamba yeye ndo wa kwanza, kuna watu washaifanya vitu kama vile. Kwa hiyo ni Afrobeat, ni aina fulani ya muziki ambao upo Nigeria, tuseme ile aina ambayo ya Jeje au nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wasiconfuse kwamba inafanana na Wizkid, no, haifanani. Ni vitu viwili tofauti kwa sababu Diamond kaimba kitu kingine, Wizkid kaimba kitu kingine, vibe za beat ni tofauti. Isipokuwa mtu ukisikia unaona kama mbona vinafanana, ni kwa sababu ni aina fulani ya muziki ambao una sound the same.
Ukisikia maproducer wengine, kwa mfano ukimsikia fulani hata kama amefanya ngoma 5, sikio tu litakuja kwamba hata kama hujasikia nani yake ile, unajua kabisa ukafanya fulani. Kwako imekuwa ni identity ya tofauti sana. S2kizzy mpaka usikie ametajwa kwenye ngoma ndio ujue ameproduce. Amekuwa akifanya vitu tofauti. Kwa upande wako hiyo ndio jinsi ambavyo umeamua ku come up na brand yako?
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku mimi sipendi kuwa watu wanizoee mimi ni mtu fulani. Mimi napenda kufanya vitu vipya kila siku. Kwa hiyo every day najaribu kujiupdate, kufanya vitu vipya, kufanya vitu tofauti. Ndio maana unaona nikifanya hiki unaweza ukashangaa. Napenda kufanya wonders, ni kama unaweza ukakaa ukawaza, da, jamaa ndo kafanya hiki, kesho nakutana, hey, kafanya na hiki, kafanya na hiki. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vipya, napenda kufanya vitu tofauti ili mtu asinikalile, asijue mimi nakuja kivipi.
Yeah. Maximum kufanya kazi na S2kizzy.
Yeah.
Mtu aandae mpunga wa kiasi gani?
Inategemeana. Kwa wasanii ambao wako mainstream is like $1,000, kwa wasanii ambao hawako mainstream wa underground tunafanya vyovyote hata bure. Inategemeana.
Oh yeah.
Yeah.
S2kizzy ni mtu ambaye yuko karibu sana na WCB na ukaribu wako umekuwa ukiwaacha watu wengi na bumbuazi. Kuna baadhi ya watu hawafahamu ukaribu wa S2kizzy na WCB, wanaamini kwamba yuko WCB, na kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba uko individual. Ukaribu wako ukoje na WCB by the way?
WCB is my family, ni watu ambao tunafanya nao kazi, ni Diamond nafanya naye kazi, watu wa WCB nafanya nao kazi. Kwa ni familia yangu ambao tunafanya kazi, tunashirikiana, tunasaidiana kwa vitu vingi na vitu vingi, yani tofauti na mziki kimziki.
Oh, yeah.
So, okay. So far.
Umesema
Okay. So far kazi ambazo umefanya kazi na Wizkid, right? Nataka kujua connection ambazo umezipata kupitia yeye na amekuonaje? Ongea ukweli.
Wizkid ni mtu ambaye yuko poa. Nimefanya kazi na Wizkid kupitia Diamond. Shout out to Diamondplatnumz, the God of Tanzania, unajua. Kwa hiyo nimefanya kazi na Wizkid, amekubali. Nisingeweza kufanya naye kama asingekubali uwezo wangu. Kwa hiyo kupitia mimi uwezo wangu, na pia Diamond asingeweza kunitafuta mimi tufanye kazi, labda au nifanye kazi na Wizkid kama asingeona uwezo wangu. Kwa aliniamini akaniona na uwezo, na the way tumekutana na Wizkid tumefanya kazi, fanya vitu vingi, tumefanya mambo mengi kiasi kwamba unaona kabisa kumbe uwezo wangu unaonekana na kila ninachokifanya watu wanakitambua na ni kikubwa.
Mimi na stick hapo hapo kwenye masuala ya familia ya WCB.
Wewe umesema ni mwanafamilia ya WCB. Tukibaki hapo hapo kwenye familia ya WCB, Tanasha kama unfollow Mama Dangote, kama unfollow Juma Lokole, kama unfollow wote. Umebaki wewe, Lukamba pamoja na Kenny. Kwa nini umebaki nyie? Na wewe ni mwanafamilia ya WCB kwa mujibu wako.
Nadhani hilo swali la kumuuliza yeye, mimi sijui.
Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba huenda kuna kitu kinatengenezwa.
Hamna, mimi sijui chochote mimi kuhusu kutengenezwa. I don't know. Me, I just do music.
Yeah.
Yeah.
Fresh.